Seven Mosha huyu aliwahi kuwa manager wa ALIKIBA pamoja na OMMY Dimpoz, ya ameingilia kati. Kumbe bana aliingilia kati tangu siku ile ya kwanza ambayo Harmonize aliweka posti yake ya kwanza kwamba anahitaji kampuni ya usambazaji na publishing iweze kumsimamia kwenye kazi zake, kwa sababu wakati siku ya kwanza anaanza ili songo mbingo la publishing, I mean la mirabaha, basi ile siku ya kwanza kumbe Seven alireply kwenye Insta story yake afu akaandika "Okay, on it." Ile siku ya kwanza aliandika kwamba "I really need distribution company and publishing company ASAP", yani kwamba as soon as possible, haraka sana, please reach out to my team. Seven ali reply Insta story yake afu akaandika "Okay, on it." Sasa leo kwenye hiyo Insta story ambayo Harmonize ameiposti alicapture kile ambacho Seven Mosha alikuwa amekiandika, alafu akaandika ujumbe mzito sana kumtaka Seven Mosha amsaidie kwenye hili la kuendelea kudai mirabaha yake, au niseme kuendelea kudai haki zake. Sasa ameandika nini Harmonize sasa hivi? Karibu sana, hii ndio ile e-trending ya Rick Media ambayo siku zote imekuwa ikikuletea zile story zote kwa upande wa entertainment. Mimi naitwa Sarafina Jerry, ndio mimi ni Binto Jerry. Kule Instagram ni Sarafina Jerry Official. Karibu twende tukaangalia kile ambacho Harmonize ameendelea kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Oh yes, so hapa kama nilivyokuambia kwamba siku ya kwanza Seven Mosha alienda kureply kwenye ile Insta story ambayo Harmonize aliandika kwamba anahitaji kampuni ya usambazaji pamoja na hiyo ya publishing, alafu amecapture ameweka kwenye Insta story yake tena leo, afu akaandika, akamtagi Seven Mosha, akaandika "Mungu kakupa uwezo utusaidie sisi tusiojua kitu katika nyakati kama hizi. Please, I need big deal for publishing and distribution ASAP, yani as soon as possible. I know you can do this before my next drop." Akaweka emoji za kushukuru, afu akaandika "Mungu akutangulie mheshimiwa waziri pamoja na naibu wako MWANA FA", akamtagi pale, afu akasema ikiwapendeza insha Allah, nina imani kabisa uwezo wa huyu dada mnaujua, tunamhitaji. So ni kama anampigia dili fulani hivi akae hapo kwenye MWANA FA fulani hivi hapo kwenye wizara hii, kwa sababu Seven Mosha we all know uwezo wake mkubwa sana wa kusimamia kazi na amekuwa kwenye hii game zaidi ya miaka 10, naweza nikasema zaidi ya miaka 20 amekuwa akifanya kazi hii. Seven Mosha amefanya kazi na ALIKIBA kwa muda mrefu sana, lakini pia amefanya kazi na nani niseme, amefanya kazi na OMMY Dimpoz, amekuwa akidili na Rockstar, amefanya kazi na Sony. Kwa hivyo Seven Mosha ni moja kati ya watu ambao ni makini sana kwenye hii game ya Bongo Flava, na anaweza nikasema na mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava kwa sababu alivyovifanya ni vikubwa, sio kwa msanii mmoja mmoja, lakini pia kwenye game la Bongo Flava kwa ujumla. Ni uzuri kwa Harmonize kama atampata Seven Mosha kwenye hili sakata lake, kwa sababu najua atadili nalo vizuri. Seven ni moja kati ya watu makini sana kwenye hii game ya Bongo Flava, si kwa sababu ni Seven Mosha, ila ni kwa sababu alishafanya kazi hii na tunajua uwezo wake. Amemsimamia ALIKIBA kama nilivyokuambia, ALIKIBA ile kwenda kimataifa kuna u7 ndani pale, yani kuna 7, kuna mchango wa 7 kwa asilimia kadhaa kwenye muziki wa ALIKIBA. Lakini pia OMMY Dimpoz, nafikiri bado anafanya kazi na OMMY Dimpoz, mara kadhaa nimewaona na OMMY Dimpoz. So Harmonize naye anaomba msaada kwa Seven Mosha kwenye hili la kwake la mirabaha, lakini pia anaona kama kuna nafasi inamfaa sana Seven Mosha kwenye haya mambo ya sanaa na michezo. Anaweza kafaa. Wewe unaungana na Harmonize kwenye hili, lakini pia sijui ni kwa namna gani ukaribu upo kati ya Seven Mosha pamoja na Harmonize. Natamani kujua ukaribu wao kwa sababu si rahisi sana kwa mtu ambaye hamjazoeana, pengine kama unavyoona Seven kama sasa hivi hayuko mbele mbele sana kwenye mambo ya music. I mean, anaweza akawepo kwenye mambo ya music lakini hayupo kama tulivyokuwa tunamuona zamani akiwa na ALIKIBA na akina OMMY Dimpoz. Tulikuwa tunamuona, yani unamuona kabisa, there she is. Seven leo yuko Nigeria, kesho yuko sehemu fulani. Sio rahisi sana kumuona sasa hivi, lakini trust me, bidada anafanya kazi. Yani watu ambao wanamjua Seven wanajua kama Seven she's on it. Yani akisema on it, She's on it kwa sababu tayari ni mtu ambaye ana uzoefu, anawajua watu, yani anajua kama hiki kikitokea aende kwa nani na nani. Na kama unavyojua Harmonize malalamiko yake ni kuhusiana na Mirabaha. Mirabaha akidai kwamba tangu aanze muziki wake miaka 7 sasa hivi hajawahi kupata haki yake, hajawahi kupata jasho lake, huku akiwalalamikia Wasafi pamoja na Mziiki. Mziki ni hao au Ziiki, si ndio? Mziki anawalalamikia kwamba wao wameungana kwa pamoja ili kuyaharibu maisha yake. So anaendelea kupiga kelele kwamba jamani, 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 anahitaji msaada. Watu wengine wanambeza kwa manufaa yao wenyewe, lakini yeye pia anadai haki yake, anataka akasaidie familia yake. Kuna mtu kampigia simu kutoka Mziiki kwamba azizime hizi atampatia milioni 58 na laki 4 za Kitanzania. Hiyo mimi nimeconvert kwa dola, thamani ya dola iliyopo leo, lakini kesho inaweza ikawa kubwa zaidi ya hiyo, kwa sababu alichomwahidi yeye ni dola za Kimarekani 25,000, sawa sana milioni 58 na laki 4 za Kitanzania kwa mujibu wa dola ilivyo leo, au thamani ya dola ilivyo leo, niseme hivyo. So yeah, Harmonize ni moja kati ya watu ambao nafikiri mambo yake huwa anayaweka wazi Instagram. Yani kama akiumizwa na mpenzi wake anaweza kavumilia, lakini siku ya siku akija kuyadondosha Instagram anayaacha yote kama yalivyo. Sijui kama anaachaga yote, lakini anaachaga kwa ukubwa kiukweli, anaachaga kwa ukubwa. So yeah, hata hii issue ya Ziki, I mean Mziiki na WCB, pengine angeweza kuipigania chini kwa chini, au angepigania ndo kama hivyo, kama Seven ambavyo amesema on it. Wangeendelea huko huko, lakini yeye anaendelea kujielezea Instagram. Hiyo simu aliyopigiwa akapewa ofa ya hiyo milioni 58 bado ametupatia my exclusive kama hiyo. Unaona? Angeweza labda kupigana huko kwa chini chini, lakini anajua labda anachokifanya yeye hivi labda kusaidia wengine, kuwapa ujasiri wengine kwamba ukikutana na hii hali sio ya kuikubali. Fanya kutoa taarifa mapema kwa sababu unajiumiza wewe, si ndio? Huyo ndo Harmonize. Lakini kama nilivyokuambia kwenye story nilizokuletea zilizopita kwamba hutakiwi niseme hutakiwi kujaji kutoka upande mmoja. Hiyo ni mwiko kabisa, yani ni mwiko kabisa kidini, lakini pia kisheria ni mwiko kabisa. Unatakiwa usikilize pande zote mbili. Msikilize huyu, msikilize huyu, toa hukumu. Hata mahakamani iko hivyo. Unamsikiliza huyu, unamsikiliza huyu, unapimanisha, unaona kabisa huyu ana haki ya hiki, huyu amekosea hapa, basi hukumu ndo inatolewa. Kwa hivyo mimi sitasema chochote kuhusiana na hili swala kwamba nani kakosea nani kapatia, lakini nitachosema tuendelee kusubiri Wasafi watoe tamko lao, lakini pia Mziiki watoe tamko lao. Kama ana ushahidi Harmonize wa kutosha, tutajua. Yani kila kitu kitakuwa wazi kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo inajielewa sana. Yani hakuna kitu kitakushinda kwenye hii dunia. I mean kitakushinda kwenye hii dunia kwa sababu ni dunia ambayo iko independent, ni dunia ambayo yani kila kitu kiko wazi. Kama kuna mtu kaibiwa, basi tutajua. Na uzuri ni kwamba the more tunaendelea kukua, the more utandawazi una grow up. Yani sisi tunakuwa pamoja na utandawazi, yani vitu vitakuwa wazi kabisa. Ndo kama hivyo sasa hivi kuna ma digital platforms, unaona kabisa kama watu wamesikiliza wangapi, unaona pale. Zamani ilikuwa mambo haya hayapo kabisa. Yani kwa zamani ilikuwa nyuma sana. Lakini sasa hivi, yo, trust me, mambo yatakuwa wazi very soon. So yeah, amini kwenye muda kwa sababu muda una majibu sahihi. Mimi siku zote nasema hivyo, time will tell. Huu msemo alikuwa anasema mwalimu wangu wa history, alikuwa anaitwa Sir Alexander. Alikuwa anasema time will tell. You know what? Endeleeni kupiga kelele wakati mimi nafundisha. Time will tell. Na kweli muda ulikuja ukaongea, uliongea vibaya. Hey, bora uje uongee vizuri. Uliongea vibaya ndugu yangu. Sasa mimi acha niseme tu time will tell. Kwa kumkumbuka tu Sir Alexander, wacha niseme tu time will tell. Yo, Seven Mosha yuko kwenye hili swala la kumsaidia Harmonize. Nini kitachoendelea sijui, lakini pia Harmonize anaona Seven anafaa sana kwenye hii sekta ya sanaa na michezo na nini. So aangalie huyu dada atatufaa sana. Hayo ni maoni ya Harmonize. Natamani kujua unachokifikiria sasa hivi kwenye kichwa chako baada ya kusikia story ya Harmonize. Drop your comment hapo chini. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Ndio, mimi ndio yule binti Jerry, na Instagram unanipata kama Sarafina Jerry Official, just like that. God bless.